Madawa muhimu, yani madawa yanakosekana, huwezi kuamini. Mfano diclofenac, sijui giving set, yani ni vitu ambavyo vinatakiwa viwepo muda wote, kutokana kesi zinakuja ngumu, lakini unaweza kushangaa ikifika saa 2 saa 3 hizo dawa hamna. Tunachokifanya tunaambia wagonjwa waanze kwenda mitaani kutafuta. Kwa ajili gani? Unakuja mgonjwa kaja na hali mbaya, unahitaji kumwekea drip, giving set hamna, wanaanza kwenda huko mtaani, wengine wanakosa, inakuwa hiyo changamoto. Kwa hiyo kwenye madawa inakuwa hii tatizo ni ishakuwa sugu. Kila siku mimi nikiingia unajikuta usiku ikishafika saa 2 dawa hamna. Jambo la pili ambalo hili ndio kubwa sasa, gari jamani. Yaani huwezi kuamini hospitali kubwa kama hii hatuna gari, tunategemea gari ya wapi? Nyankumbu. Ukiwapigia simu wale wa kule Nyankumbu kwanza wanaringa, wanaweza kukwambia inchaji kakataa. Juzi tulipata kesi tunahitaji kumsafirisha mgonjwa, tukawapigia simu. Yule jamaa alikuwa anaonekana hataki. Cha kwanza anakwambia mafuta hayatoshi. Baadaye anasema mafuta yapo lakini inchaji nampigia simu apokei. Kwa hiyo unajikuta wagonjwa wa referral inakuwa ni ngumu. Yaani ukitaka kumpa mtu referral mpaka upige simu au Nyankumbu, na muda mwingine anaweza asipokee akishaona simu za huku. Kwa hiyo unajikuta tunatafuta usafiri mwingine mpaka bajaji. Sasa nakuta mgonjwa hana hela, nani anatoa hela? Kwa hiyo kwenye gari hili jambo ni muhimu sana. Jambo la mwisho, msisitizo watumishi. Watumishi kusema kweli jamani ni wachache. Mfano usiku madaktari wa OPD tunakuwa wawili. Changamoto inakuja, mmoja anaweza akaambiwa jamani aende kuassist wapi Siza, unabaki peke yako. Ukibaki peke yako, nesi kaondoka kapeleka referral, wewe unakuwa nesi, unaanza kuzunguka OPD, unarudi unachukua wagonjwa wengine unawapeleka, labda wameshapata huduma ya kwanza, wanataka waende odini, unaanza kuchukua wheelchair, unaanza kuwakokota, yani wewe kila kitu wewe. Unarudi huku unakuta kesi zipo hapo, yani unajikuta yani hata hujui uanzie wapi. Yani wewe unakuwa nesi, wewe unakuwa dokta, wewe unaanza kupeleka maabara, maana unajikuta usiku mgonjwa kaja emergency, unataka upime HB, hapa HB hamna, unachukua kipimo unapeleka maabara, unarudi maabara unajikuta huku watu wamejaa watatu. Kwa usiku inakuwa mtihani kweli kweli. Kama jambo ambalo tunataka tuanze nalo, basi tuanze na watumishi. La pili, gari. Gari mtihani.
Tunatamani sana tungepata angalau sapoti ya kupata watumishi angalau wa mkataba. Ni dhahiri ya kwamba bila unafiki ni kwamba mmepambana sana kwa ajili ya kutuletea watumishi kwa ajira mpya, lakini Mheshimiwa Mbunge uweze kutambua kabisa kwamba bado shortage ya watumishi ni kubwa sana na kimsingi haiwezi kuelezeka. Unapozungumzia kwa mfano idara ya kina mama ambayo ni idara nyeti sana, ambayo kimsingi ni kama jicho la taifa, idara ambayo kimsingi wahudumu ambao wanatakiwa kuwa pale wanatakiwa sio chini ya watumishi 25 katika wodi ya kina mama, ambayo wanaweza kufanya kazi vizuri na kuhakikisha kwamba wanawasaidia hawa kina mama wajifungue salama, lakini pia na kupunguza vifo vya kina mama na watoto visivyotarajiwa. Lakini kimsingi unajikuta pale tuna watumishi 8 tu. Sasa watumishi 8 waingie shift ya asubuhi, waingie usiku, lakini pia na mchana. Kwa hiyo kimsingi katika mgawanyiko huo inaleta changamoto sana. Ndio maana unajikuta kwamba hata na pengine na scenario nyingine ambazo zinatokea zinatokana tu na upungufu huo ambao unajitokeza. Unajikuta kwamba pengine mama amekuja huku, huyo nesi ambaye ni mmoja tu yupo shift ya usiku ameenda kumzalisha, yuko anazalisha, lakini wakati huo huyo aliyefika pengine akashindwa kuhudumia kwa wakati kutokana na kwamba na ile upungufu uliopo. Kwa hiyo ikaonekana kwamba pengine yule mama hakusaidiwa kwa wakati, akajikuta kwamba sasa anajifungua kwa msaada, lakini inawezekana ni shortage iliyosababisha. Lakini ninaamini watumishi wa halmashauri ya mji katika hospitali hii wanajituma sana, lakini kwa sababu ya changamoto hiyo ndio inayosababisha wakati mwingine tunaonekana, wakati mwingine tunafeli, lakini tunajitahidi. Lakini kingine hata kwa watoto pamoja na wamama ambao tayari wameshajifungua, tunatarajia angalau tungekuwa na watumishi 20, lakini unajikuta kwamba nesi labda yuko mmoja kwa usiku mzima aweze kuhudumia labda wakina mama 40, wakina mama labda 20 hata ambao wamefanyiwa upasuaji. Kwa namna hiyo inaleta changamoto kubwa sana. Lakini pia kwa madaktari, Kwa madaktari mpaka sasa hivi tuna madaktari ambao wanasimamia upande wa matibabu ya nje ambao tunaita OPD, lakini pia kuna madaktari ambao wanasimamia kwa upande wa wagonjwa walioko ndani kwa maana ya IPD. Kwa maana kwa upande wa OPD tuna madaktari wasiopungua 10 mpaka 11, lakini kwa upande wa IPD tuna madaktari 7 tu. Kwa hiyo tukiangalia tuna wodi nyingi sana. Tuna emergency, tuna OPD, tuna magonjwa ya upasuaji, tuna magonjwa ya ndani, lakini pia kuna wodi za watoto na akina mama na changamoto za uzazi, lakini pia na kule. Kwa hiyo mgawanyiko wa namna hiyo wakati mwingine unakuwa ni changamoto kwa madaktari kugawanyika. Sasa fikiria kwamba unahitaji angalau uwe na madaktari karibu 30, lakini una madaktari 7 tu. Kwa hiyo kwa shifti kwa mfano ya usiku kwa hospitali hii yote tunatarajia tungekuwa labda tuna idadi ya madaktari 5 wanaoingia zamu ya usiku, lakini anaingia daktari mmoja katika zamu ya usiku. Kwa hiyo akiingia daktari mmoja katika zamu ya usiku anajikuta kila mahali anaitwa kutoa huduma. Kwa hiyo kimsingi daktari huyu mmoja kuhudumia wodi zote nyakati za usiku hawezi kutoa huduma kwa ufanisi. Kwa hiyo walau wangekuwepo watatu wanne kwa zamu ya usiku kulingana na ukubwa wa hospitali ingependeza zaidi. Na hii kama ingekuwepo pia wakati mwingine inatusaidia kupunguza pengine malalamiko kwa wagonjwa wetu kwa kutokuhudumiwa kwa wakati. Hata wakati mwingine hata mchana unakuta daktari mmoja anasimamia wodi 3. Kwa hiyo kupita round akapitia mgonjwa mmoja mmoja mpaka amaliza amsikize shida yake kwa ufanisi, wakati mwingine analeta changamoto. Kwa hiyo wakati mwingine wagonjwa wengine hawasikilizwi vizuri kutokana na kwamba daktari anaangalia nina wagonjwa 50 wananisubiri, mimi niko mmoja, anaanza raundi saa 2 asubuhi atamaliza raundi saa 11. Kwa wakati mwingine wagonjwa wengine wanachelewa kuona. Kwa hiyo tukuombe sana Mheshimiwa Mbunge kwa kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri ya mji, kwa sababu hospitali hii ni ya kwako, lakini hospitali hii ni ya kwetu pia, na kwa ajili ya manufaa ya wananchi. Tungepata watumishi wa mkataba walau hata kwa mwaka mmoja. Wakati huo serikali pia ikipambana kwa ajili ya kuajiri watumishi wengine, ingeweza kusaidia sana kuimarisha ufanisi wetu na utendaji wetu wa kazi, lakini pia kupunguza vifo ambavyo havitarajiwi wala visiotegemewa kutokana na upungufu.
Kwa OPD, Mheshimiwa, tunao uhaba wa wheelchair na stretcher kwa ajili ya mapokezi ya wagonjwa. Mgonjwa anapofika unakuta labda unaenda kumpokea, unakuta ile wheelchair imeshachoka, akiangalia anasema kweli hapo mgonjwa wangu kweli atakaa kweli. Kwa hiyo kwa kweli tuna uhaba wa vitu kama hivyo kwa wagonjwa kupelekea odini, kupelekea emergency, hata wengine wanakuja kwa wagonjwa ya ajali hawawezi kukaa. Ni adimu kwa kweli, hazipo maodini na pale mapokezi. Kitu kingine Mheshimiwa Mbunge, ninalo ombi. Mapokezi wanafika watoto chini ya miaka 5 wamechoka sana. Unakuta wengine wanakuja na hali mbaya, unakuta malnutrition, mtoto labda tu ametapika sana kule zaidi ya siku 3, zaidi ya wiki, ndo analetwa hospitalini ameshachoka, anafika kwenye hatua ya mwisho tu kabisa, mtoto kumpoteza maisha. Mheshimiwa Mbunge, ombi langu kwako, mimi pia ni mama, ninaomba kwamba kule vijijini basi uweke hata watu wapite kule mitaani, wapewe elimu tu ya lishe, namna ya kuwatunza watoto chini ya miaka 5, maana yani kwa kweli wanapotea sana watoto chini ya miaka 5. Kwa kweli tunaumia kama wauguzi, maana tunawapenda, tunapenda maisha ya wale watoto, lakini wakifika mahali hapa wanakuwa wamechoka sana. Kwa hata kumsaidia tu kuweza kuyaokoa maisha yake, anakuwa amefika kwenye stage ambayo sio, kwa hiyo anakuwa ni yule aliyewahi ndo anawahi kupata huduma, anakuwa vile. Unakuta mtu amefika tu, siku moja nimekaa mapokezi kama nina mara mbili nimeshapokea mtu ameshafariki kabisa. Yaani mtu anafika emergency, namwambia kimbia kwa daktari moja kwa moja, daktari kupima tayari kashapoteza maisha. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba wazazi walioko mitaani kule wapate elimu. Wengine wanatoka vijijini, japo sijavikariri vyote, lakini wanavyokuja mjini nashindwa kusema mengi, lakini tu kwa kweli naumia.
Kuto kuwepo kwa gari katika kituo, kwa maana kuna baadhi ya wagonjwa ambao wanahitaji huduma za rufaa za haraka kwa wakati huo, inaweza ikachelewesha kwa huyo mgonjwa kupewa rufaa, kwa sababu gari hilo linalotumika sasa linakuwa lipo katika kituo cha kutolea huduma cha afya eneo la jirani. Kwa hiyo upatikanaji wake mpaka aweze kufika hapa, lakini gari likiwepo hapa, hata yule mgonjwa anayepatiwa huduma, anayepatiwa rufaa, basi anaenda kwa haraka na kwa wakati kuepusha yale madhara ambayo yanatokea akicheleweshwa kupata huduma. Maana tunaamini huduma inapochelewa kupatikana, basi na madhara kwa mgonjwa pia na yenyewe yanaweza yakaongezeka.
Kwa ujumla, malalamiko ya wananchi kwenye hospitali hii ni makubwa sana, lakini malalamiko mengi sio ya watumishi. Malalamiko mengi kwa kweli ni malalamiko ya niseme ambayo lazima serikali yachukue. Kwa mfano, watumishi waliopo ni watumishi wachache sana, na hiyo hospitali inahudumia wagonjwa zaidi ya 300 kwa siku, na ni hospitali ya halmashauri ya mji. Lakini wakati wa mgawanyo wa hospitali ya mkoa na hospitali ya halmashauri ya mji, tulilijua hili tangu mwanzo na tukaiambia serikali kwamba mtakapogawanya mkoa wana bajeti yao, waondoke na watumishi wao, waache vifaa. Wameondoka na vifaa. Sasa wamebeba mpaka vitanda vya kuzalia, wamebeba mpaka kompyuta, wamebeba mpaka magodoro, mpaka wodi zingine zimefungwa kwa sababu hazina vifaa. Sasa mimi nasema mapungufu ya hospitali hii kwa kweli ni uzembe ambao serikali lazima itafute solution haraka. Hospitali kama hii ambayo ni halmashauri ya mji, kukosa kabisa dawa, kukosa kabisa, yani mtu anafika pale emergency anakosa kabisa dawa hata kidogo, ni aibu, kwa sababu mimi kama mbunge siwezi kulikubali wananchi wangu wanakufa, na mmesikia wenyewe wananchi wanalalamika wanafia mapokezi kwa sababu daktari yupo hawezi kutoa huduma kwa sababu dawa hakuna. Kwa mimi wito wangu ni kwamba serikali ifanyie kazi hospitali hii kama walivyoahidi, kama ambavyo nilizungumza bungeni na waziri akaniahidi, akasema hakuna tatizo, akasema 80% ya hospitali hii itaendelea kufanya kazi kama zamani. Sasa inafanya kazi chini ya 20% kwa sababu ahadi yake lazima aisimamie.